Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika mfululizo wa tafakari zetu mbalimbali zinazofanya dunia kuwa mahali pazuri zaidi pa kuishi. Na leo tunatafakari kuhusu mwana mpotevu. Mwana mpotevu ambaye tunamuona akitoka nyumbani kwenda nchi za mbali kwa ajili ya kutapanya mali mbalimbali. Basi somo hili limegawiwa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni ya mwana mpotevu anapotoka nyumbani, anapotafakari dhambi yake na kujuta na kuamua kurudi nyumbani. Na sehemu ya pili ni ile ambaye anarudi sasa nyumbani, anapokelewa na baba. Wakati sehemu ya tatu tutamtafakari kaka yake ambaye amebaki nyumbani. Karibuni kwa sehemu hii ya kwanza. Hii sehemu ya kwanza, ndugu zangu, tumeichukua moja kwa moja kutoka kwa maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe kupitia mwinjili Luka sura ya 15 aya ya 11 hadi ya 19. Na Yesu Kristo alitoa mfano wa bwana mmoja mwenye watoto wawili. Watoto hawa wawili, mtoto mmoja wa pili alimwambia baba yake, "Baba, tunaomba utupe mali zetu zinazotuangukia." Na baba naye hakukataa, alikusanya zile mali akagawa, za kaka zikawekwa kando na za mtoto mdogo zikawekwa kando. Baba yule kaka mtu yeye alikuwa tayari kukaa na baba yake pale, lakini mtoto mdogo aliamua yeye kuchukua mali zake zote na kwenda nchi za mbali. Huko nchi za mbali alizokwenda, ndugu zangu, alitapanya mali ile kwa ajili ya uasherati, lakini kwa dhambi zingine mbalimbali, dhambi zote ambazo unaweza ukuzijua wewe, na mpaka mali ile ikaisha, fedha ile ikaisha. Na baada ya muda si mrefu, nchi ile aliyokwenda ikaingiwa njaa kali, njaa kali, na yeye akawa mhitaji kama sehemu ya wananchi kule, akawa mhitaji, akakosa hata chakula. Ilifika siku moja alikutana na mfuga nguruwe mmoja, akamwambia, basi twende kwenye shamba langu ukanisaidie kulisha nguruwe. Naye akafikiri labda nikienda kwenye shamba la nguruwe nitapata walau hata yale makombo anayobakiza nguruwe kuweza kujishibisha nayo. Na kweli akaenda akafanya hiyo kazi kwa muda kidogo, akawa anajishibisha kwa makombo ya nguruwe. Hebu fikiria, mtoto wa tajiri anajishibisha kwa makombo ya nguruwe. Basi baada ya muda mfupi kupita, akatafakari, akazingatia, akasema, hivi kweli kwa nini nimefika hapa? Na akagundua kwamba alifikia hali ile kwa ajili amemkosea baba. Ni kwa sababu amemkosea baba. Kwa hiyo anachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba anamuomba baba msamaha. Basi baada ya kuzingatia, baada ya kutafakari, alijuta, kwa nini nilimkosea baba yangu? Hayo ni majuto. Lakini baada ya majuto akaamua kufanya maamuzi. Akafanya maamuzi, na maamuzi aliyofanya, hebu sikiliza. Nitaondoka, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu. Nitaondoka, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, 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 nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, na kumwambia Baba, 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 nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Amekosa, akaamua sasa kufanya maamuzi. Anakwenda kwa baba, anakwenda kwa baba kwa sababu baba ana watumishi wengi kule wanakula na kusaza. Kwa nini yeye ale chakula kinachobakizwa na nguruwe? Akaamua kurudi nyumbani. Akaamua kurudi nyumbani. Sasa kwetu sisi wana wa Mungu wa leo, ambayo mara nyingi tunakosa, mara nyingi tunaanguka, na tunapoanguka wakati mwingine tunaogopa, tunaona aibu kurudi kwa baba. Tunasema baba hatanielewa. Tafakari yetu ya leo inatuambia baba ataelewa tu, baba ataelewa. We anachotaka ufanye maamuzi. Ukishafanya maamuzi umerudi, baba lazima atakupokea. Na tutaiona vizuri kwenye sehemu ya pili ya tafakari yetu, namna ambavyo baba amempokea. Na sisi tusiogope, baba atatupokea. Nabii Isaya sura ya kwanza ya 18 anatuambia dhambi zenu hata zikiwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji, hata zikiwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Kwa nini sisi tunaogopa? Sio hivyo tu, ukimwangalia Yesu pale msalabani, mikono yake ameweka hivi, na hii inamaanisha kwamba anasema karibuni, njooni wanangu wote mnaosumbuka, njooni wanangu, hata nyinyi mnaokosea njooni, mimi nitawatakasa, nitawatengenezea njia yenu ya kuelekea kwa Baba. Yote hii ni ahadi tunaahidiwa sisi. Ndugu zangu, Itafakari itupeleke mbali, itafakari iturudishe kwenye mstari. Tutoke kule ambako tulikuwa tunaogopa Mungu, tunavunja wenyewe daraja letu la kwenda kwa Mungu, baada yake tulijenge, turudi tena, turudi tukamiliki, tukatawale yale ambayo Baba alikwisha tuandalia. Kwa kufanya hivi, mimi naamini kabisa Mungu atafurahi, malaika atafurahi, na yale yote mipango ya Mungu ya kuturithisha mali zake zote kwa hakika itatekelezwa vile inavyopaswa. Nawashukuru sana. Nafikiri kwa tafakari hii wengi tutarudi kwenye mstari vizuri, na niwaombe tu kama tumeiona hii tafakari inaleta maana, basi tusiache kulike, lakini tusiache kusubscribe, kwa sababu hii tafakari itatufanya, hii subscription yako itatufanya tuweze kutengenezea tafakari ya sehemu ya pili ambayo tutaona namna Baba anavyotupokea. Tusipofanya hivyo tutashindwa, au usipofanya hivyo utakuwa unachelewa kuipokea hiyo sehemu ya pili. Lakini zaidi sana uwe ushare kusudi tuwapate wengi ambao wako tayari kurudi kwa Baba pale wanapokosea, wako tayari kuchunguza nafsi zao, zisiliwe na shetani, zile dhamira zisiondoke. Kwa kufanya hivyo kwa pamoja tutafanya dunia hii iwe mahali pazuri zaidi pa kuishi. Nikushukuru tena kwa mara nyingine and bye for now.